Mengi ya kimichezo, lakini kubwa zaidi furaha ya Dossa ni kumuona Bajaber hapo jana. Watu wengi walikuwa na hamu naye na shauku naye kumuona na mengi yakazungumzwa. Dossa, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri kabisa.
Mungu mwema.
Mechi ilikuwa inasubiriwa kwa hamu mara baada ya mnyama kufanya vibaya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Amerejea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara akianza vizuri chuma 3-0. Uliushuhudia huo mchezo? Kabla tujamzungumzia Bajaber, ulikuwa mchezo aina gani
Yes, mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa bora, lakini binafsi naweza nikasema mchezo ulikuwa upande mmoja.
ambao ukiwa na maana gani?
Mchezo ulikuwa ni wa Simba Sports Club. Tumeona namna Simba ilivyojipanga, tumewaona Mbeya City walivyojipanga, lakini always napenda kusema hawawi sawa wanaojua na wasiojua.
Hawawi sawa?
Wanaojua na wasiojua.
Kwa unamaanisha Simba anajua
Hawawi bora waliokuwa bora na wasiokuwa bora. Hawawi sawa. Wanaoona na wasioona hawawi sawa. Mbeya City nilitarajia atapoteza alama 3 dhidi ya Simba Sports Club. Ndio maana baada ya mechi ya Simba kutamatika, kwangu haikuwa surprise Simba kushinda. Ila surprise kwangu mimi mechi ya jana ni kuona Simba wametengeneza nafasi 13, shot on target 13, 11, alafu magoli 3.
magoli matatu.
Kwangu mimi ndio ilikuwa surprise. Nilijiuliza why Simba inacheza na timu yenye level ndogo kama hii, inatengeneza nafasi 11, inapata goli 3. Nikamaanisha, nikasema Simba bado ina tatizo.
Eneo la umaliziaji
Yes, exactly kabisa.
walistahili zaidi ya hicho ambacho kimetokea jana.
At least goli 7.
At least, na ulikuwa unaziona.
Goli 7. Bila shaka. Kwa sababu nimeangalia vizuri namna Kibisawala Elia Mpanzu anavyochagiza kwa namna moja ama nyingine. Nimemwangalia mtoto mdogo, mtoto mnyumbulifu, mtoto alotawaliwa na kipaji kikubwa cha mpira wa miguu, Morris Abraham.
Mtoto unamkubali sana
Goli moja, goli la kwanza ligi kuu NBC. Shikeni. Shikeni. Morris Abraham ameanza.
Musa Abraham,
Amefungua ukurasa wa mabao.
tutegemee nini zaidi?
Magoli zaidi. Tutegemee magoli zaidi kwa Morris Abraham. Nikuambia tu viongozi wa Simba, football inahusiana na kipaji. Football hauhusiani na mchezaji wa mtu. Mimi naamini na nyinyi pia inawezekana mnaamini kwamba Morris Abraham ndani ya Simba Sports Club ana kipaji kikubwa. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la hekima na jambo la kibusara na jambo jema kabisa mwalimu wa Simba kumwamini, kumpa nafasi ya kutosha Morris. Jana nimefurahi, nimeona amecheza muda mwingi wa kutosha na ameonyesha kitu alichokuwa nacho. Na kama wapinzani wasipomchunga Morris, kama oponeta wasipomchunga Morris, story itahama.
Atawafanyia dhahama
Story itakuwa ni kumzungumzia Morris Abraham. Mimi sitokiri kumzungumzia kwa wema kwa sababu moja ya mchezaji ambaye ananivutia kwa kiasi kikubwa sana ni Morris. Mchezaji ambaye nikimwangalia Lamine Yamal namuona ni Morris.
Lamine Yamal.
Yep.
Wanamuona kwa Morris Abraham
Yep.
Ni kama umeenda mbali sana.
Hapana, kama
Mchezaji wa Barcelona anafananishwa na Morris Abraham wa Simba
Morris Abraham miaka yake chini ya miaka 20. Yamal miaka yake chini ya miaka 20. Nikifananisha sina ubaya.
na anastahili kufananishwa kwenye
Yep. Wote ni wachezaji wa mpira wa miguu na wote wana kipaji. Utofauti ni kwamba kipaji cha Yamal kinaonekana dunia nzima. Kipaji cha Morris Abraham kinaonekana Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa mbali, kwa sababu si rahisi sana Afrika nzima kuangalia ligi yetu ya NBC. Ila naamini kama bwana mdogo akijitunza, kama bwana mdogo akijiamini, tutarajie kipaji kikubwa sana tunakwenda kukishuhudia kwenye AFCON. Na mimi niwaambie, mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda AFCON, ambaye atang'ara kwenye mashindano ya AFCON, Morris Abraham.
Akiwa na timu ya taifa ya Tanzania.
Yep.
Tumzungumzie Mohamed Bajaber. Dakika takriban 6 amepata hapo jana na amefunga goli. Ulishuhudia nini kwenye miguu yake ndani ya hizo dakika chache ambazo amezipata akiwa na Simba? Nje ya kamera nimesikia ukimfananisha kidogo na Cristiano Ronaldo. Tuambie Dossa.
Mtanange, unataka kunipigisha shoti.
Ni kweli Dosa.
Unataka kunigombanisha na familia yangu sasa. Well, nachoweza kumzungumzia Mohamed Bajaber, au ukipenda unaweza ukamuita Muhammad Bajaber. Muhammad na Muhammad ni sawa, eh? Sisi Waarabu tunatambua hilo. Muhammad na Muhammad ni kitu kimoja. Muhammad Bajaber jana amekwenda kutengeneza historia mpya ya ligi kuu ya NBC. Mohamed Bajaber jana amekwenda kutengeneza historia mpya ya ligi kuu Afrika Mashariki na Kati.
Historia gani hiyo Dosa?
One second, one touch, one goal.
One second.
One touch, one goal.
Hii ina maana gani kwa upande wake?
Kwa upande wake ni kitu kikubwa. For sure, kila Mtanzania, kila mwanahabari alitamani sana kuja kumshuhudia Mohamed Bajaber. Kila mtu alitamani. Na si tu kwa mashabiki wa Simba peke yao. Hata sisi wapinzani wao tulitaka kujua Mohamed Bajaber ni nani. Kama mama alivyosema, who are you?
Mohamed Bajaber.
Who are you?
Na mkamjua hapo jana.
Nimemuona ni mchezaji ambaye amefunga goli la kihistoria. Goli la historia linawezekana lisiwe goli kubwa, lisiwe goli bora, lakini namna goli ambalo umelifunga per moment, per second, per minute.
Na wanakuambia kwamba hajakamilika kwa 100%.
Yes, of course. Ukimwangalia namna anavyocheza Bajaber kuna kitu ametunza. Ukimwangalia anavyocheza Bajaber kuna kitu ana protect. Inawezekana majeruhi anayalinda, inawezekana anatunza energy kwa ajili ya mechi ijayo, sababu ninachofahamu mechi ijayo ni mechi ya Simba vs Azam, mechi ambayo itakwenda kutoa tafsiri sahihi ya ligi kuu ya NBC for Simba Sports Club.
Jumapili.
Ni mechi ambayo Simba watakuwa na mtihani wao wa kwanza wa ligi kuu. Yep. Na hili nalisema very clear. Azam anapocheza na Simba kuna mambo mingi yanafanyika nje ya uwanja. Tunawaomba Azam, tunawaomba Simba Sports Club ni miongoni mwa timu inayocheza mashindano ya CAF Champions League. Wapeni mechi bora.
Kwa wapi?
Mechi bora.
Mara zote tunashuhudia mechi bora kati ya Simba na Azam.
Wawape mechi ngumu.
Ya kiushindani zaidi.
Wawape mechi ya kiushindani. Leo Simba anapofanya mazoezi na Mbeya City, huwezi kwenda kumpeleka uwanjani kucheza na Esperance da Tunis.
Wale mazoezi.
Kwa ni mazoezi yale.
Yes.
Simba wanahitaji timu yenye ushindani zaidi.
Kama Azam FC. Na ndio maana nikasema, na nimwambie rafiki yangu Abdul Karim Popat, anajua anachopitia kwenye timu yake hivi sasa. Mechi 4 suluhu.
Suluhu za kutosha.
Kwa kifupi ameondoka kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu NBC.
Mapema sana.
Usimkatie mtu tamaa lakini.
This is football. Football ya Tanzania nimeisoma kwa muda naielewa na maana yake. Tushamuondoa Azam FC kwenye resi ya ubingwa.
Ya ubingwa.
Tunamuomba Azam aende akapeleke timu ya kiushindani dhidi ya Simba. Aende akawape mechi tafu Simba kujiandaa na CAF Champions League.
Na yeye pia anajiandaa na shirikisho.
Na yeye pia akajiandae na shirikisho. Sababu naamini Simba akipata mechi ngumu kutoka kwa Azam atakwenda kutupa majibu dhidi ya Esperance da Tunis.
Dosa, turejee kwa Simba. Tumeishuhudia Simba ya Suleimani Matola, lakini na Simba ya Meneja Pantev. Kuna chochote kimebadilika hapo jana ulichokishuhudia kwa upande wako, na maneno yanazungumzwa mengi. Simba ni kama wamuamini Suleimani Matola na kumpa timu. Wewe unasemaje Dosa, tukianzia kwenye performance ya kikosi cha Simba?
Muda bado. Muda wa kumwamini Suleiman Matola ama Suleiman Matola kuwa kama head coach wa Simba Sports Club bado. Nimemsikia mzee wangu Azim Dewji ametoa mapendekezo yake kwamba anawaomba Watanzania, anawaomba wana Simba wamuamini Suleiman Matola kuwa kama kocha mkuu. Niwaambie kuna tofauti kubwa sana kocha anayesimamia ligi kuu ya NBC Na kocha anayesimamia CAF Champions League. Haya ni mambo mawili tofauti. Huwezi ukampigia kocha kelele, huwezi ukampigia kocha debe kwa sababu ameifunga Mbeya City. Mbeya City almost ya wachezaji wake wanafanya mazoezi mavumbini,
Tunaweza kusema ushindi wa jana haukuwa na mbinu sana za mwalimu.
na ndio maana Simba wamepata nafasi 11 wamefunga 3. Mechi ilikuwa ni upande mmoja tu. Kama wangekuwa makini zaidi wangefunga zaidi ya goli 3. Kwa hiyo nimwambie mzee Azim Dewji, mawazo yake yamepokelewa na wanasimba wenzake. Ila kuna tofauti kubwa kati ya CAF Champions League na ligi kuu ya NBC. Ligi ya NBC hii ukichukua Simba, ukimwambia kaka yangu Mikoi kuwa head coach wa Simba, Mbeya City atafungwa.
Ukimpa Mikoi
Kuwa kocha mkuu wa Simba kacheze na Mbeya City, Mbeya City atafungwa vile vile. Simba wanahitaji kocha mwenye experience ya kutosha na mashindano ya Kiafrika. Simba wanahitaji kocha mwenye ujuzi mkubwa wa ligi zote za Afrika. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, kocha wenu anaweza akatosha kwenye mechi hizi, lakini kocha wenu anaweza asitoshe kwenye mechi dhidi ya Azam. Kocha wenu anaweza asitoshe dhidi ya watani wenu. Kwa hiyo mna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha wana Simba mnabaki kwenye mioyo yenu iliyokuwa salama, kuhakikisha wana Simba mnabaki kwenye historia yenu ya ukubwa kwenye mpira wa bara la Afrika. Mara kwa mara Mtanange nakwambia, unapoitaja Simba kwenye bara la Afrika unataja timu kubwa. Na ukubwa wa Simba haukutengenezwa na Suleiman Matola. Ukubwa wa Simba umetengenezwa na makocha wakubwa waliotoka ukanda wa Afrika na nchi za Ulaya. Kwa hiyo unaponiambia kwamba Matola akawe kocha mkuu, nitachukua kama maoni, ila kwenye falsafa ya Simba, kwenye uhalisia wa Simba, kwenye ubora wa Simba, Simba wanahitaji kocha aliyekuwa bora zaidi ya Simba yenyewe.
Pantev alikuwa hatoshi, hatukupata muda wa kuzungumzia hili. Ameachwa na Simba, alikuwa hatoshi kwenye kikosi cha Simba.
Pantev kaondoka ndani ya Simba kwa sababu ya uongozi bado haujakaa sawa, lakini naamini ni kocha kama hana experience ya 100%, 70-80 anazo. Kwa hiyo kwangu mimi niseme Simba bado wana kazi ya ziada kwa ajili ya kuijenga timu yao. Simba bado wana kazi ya ziada kwa ajili ya kusimamisha uongozi wao uliokuwa umesimama miaka mitatu minne nyuma kwa ajili ya kuleta ushindani kwenye ligi kuu NBC. Na mimi niwaulize wa Tanzania, leo Simba anapoharibikiwa, leo Simba anapopoteza mvuto kwenye ligi kuu ya NBC, nani atakuwa mshindani sahihi wa Yanga? Nani atakuwa mshindani sahihi wa ligi klabu bingwa barani Afrika ukimwondoa Simba Sports Club? Kwa hiyo mimi niseme Simba ni lazima waijenge timu yao kuanzia kwenye uongozi. Simba ni lazima waijenge klabu yao kuanzia kwenye benchi la ufundi. Simba wanapaswa kuijenga timu yao mpaka kwa baadhi ya wachezaji wao. Ni lazima wahakikishe wachezaji wao kuambia this is Simba. Simba ni brand, Simba ni timu kubwa, lakini Simba ni timu ambayo always inahitaji matokeo ya alama tatu, matokeo chanya. Kufungwa kupo, kutoa suluhu kupo, lakini sio kwa Simba kufungwa mechi mbili mfululizo, sio kwa Simba kupata suluhu mechi tatu mfululizo. Kwa hiyo Simba wana kazi kubwa ya kufanya kuelekea mashindano ya CAF Champions League.
Dosa, tukimalizia kwa hili kidogo tu, Young Africans jana wamecheza, lakini pia vile vile tumewashuhudia wakiibuka na ushindi wa magoli 2-0. Prince Mpumelelo Dube anaendelea tena kuandika kamba ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kamba yake nyingine ya ufunguzi wa Ligi Kuu ya NBC Premier League. Japo kuna watu wanalalamika na kusema ya kwamba hile haikuwa mkwaju sahihi wa penalty. Vipi kwa upande wako?
Mtanange, Chapesa, namuona rafiki yangu Sanga na wengineo. Mpira ni mchezo wa maoni. Mpira ni mchezo wa mawazo. Mtu anapotoa mawazo yake kusema kwamba ile ilikuwa sio penalty, mkubalini. Na mtu anaposema ile ilikuwa ni penalty, kubalini. Lakini kwangu mimi nitasema ile ilikuwa ni clear penalty na Yanga walideserve kupata penalty na Yanga walistahili kupata goli. Kwangu mimi niseme nampongeza Prince Dube Kwa namna ya kurudisha utimamu wake wa mwili, kwa sababu Dube anahitaji kufunga zaidi ili awe sawa. Dube anahitajika magoli zaidi ili kurudisha utimamu wake ambao alitoka nao huko mwanzo. Lakini niwaambie, Yanga inahitaji kujitafakari zaidi. Yanga ya Pacome na Yanga isiyokuwa na Pacome inahitaji kujitafakari zaidi.
Unazungumzia dakika 45 za kwanza na za pili.
Mimi nafikiri nimeeleweka. Kwa kuwa tumezungumza sana na muda upo, yote kwa yote next time tutakuja kulizungumza hilo. Asanteni sana.
Asante Dosi.